It's good to work with bright people, to work with the bright people who can give you proper advices. Na hii dunia kila mtu lazima akubali kufundishwa. Mahali umeenda vibaya lazima ukubali. Senior Dave, you are my friend and I'm addressing you as my friend because you are doing a great job. Nimesikia umesema you are not doing a great job ya kufurahisha fans wako. Mungu hatatoka mbinguni akuja kuwatch. Mungu ni moja. Hatatoka mbinguni akupee 3000 subscribers. So hapo unaongea is very wrong. Hapo unaongea vibaya kabisa, yani kabisa. You are my friend, I have to tell you the reality. You are my friend and I will not going to hide you anything. God will not come from heaven akuja kusubscribe hadi ufike 500 subscribers. Hapo nawe unadanganya. 500,000 subscribers. Omera bwana, hapo unatudanganya. Wale wamewaparara waenda wanawe mguu. Unatudanganya live on camera. Na sijafurahia venye you are twisting those things. Na mimi nilikwambia from the beginning, ile wakati ulikuwa pale nyumbani kwa kina Fred. Si nilikwambia ulikosea? You shout ya kwamba Don Ndolo ameua. Hadi mkapigana na Ndolo, mkamtusi Ndolo wewe na Dante. Dante, wewe kesho niko na wewe. Manake Fred umefanya vizuri kunikumbusha hiyo maneno. Mimi nalikasirika na nazidi kukasirika. Na so, yani nazidi tu kukasirika. Kwa nini nakasirika saa hii, Dave? Dave, bado unapingana na Fred. Na Fred anakuambia ukweli. Fred mtu ambaye ameshaona mengi. Ameshaona mengi. That's a government officer. Get what that guy is telling you. Wewe kama ungeshout ile siku si Ndolo ameua, ungepigiwa simu na OCS wa Nairobi. Wewe ulifanya makosa. La lazima ukubali makosa yako. Lazima ukubali makosa. Sitaki mtu ambaye ni kichwa ngumu. Ukikuwa kichwa ngumu sana, utaharibu, siku moja utakuwa unakufa na hakuna mtu atakusaidia. Sasa hivi unasema kuua ni mbaya. Yes, ni mbaya. Hata Biblia imeandikwa hivyo. Lakini bila Fred kushoot wale tugaidi, hata wewe ungepatikana. Sometimes you need to think what you are telling. You need to think before you talk. Chukua, watch video ya Fred wakati ulikuwa unatafutwa. Ulikuwa aje? Na Fred alifanya nini ili ukapatikana hadi ukatoka? Sometimes unaongea kishenzi, unaongea ujinga, bro. Sometimes unaongea vibaya. Mimi nakasirika. Naanza kukasirika. Nakasirika. Sometimes unaongea vibaya. Sitakubaliana na wewe. Bro, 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 wake up. Stop talking nonsense, bro. Stop talking that. You are my friend and stop talking what you are talking. Unaongea vibaya. Fred is advising you. You need to get his advice. And withdraw this thing immediately. Withdraw it immediately. Withdraw. Ati you are not doing that, you are not doing those things kufurahisha fans wako. Withdraw it. Kama ungekuwa unatufurahisha, hatungekuwa tunakuwatch. Kama tungekuwa tunakufurahisha, unatufurahisha, hatungekuwa watu wanakusubscribia. Kama tungekuwa wewe hatukufurahisha sisi, haungekuwa unapata, haungekuwa unalipwa na YouTube. So withdraw that word immediately. Withdraw. Senior Dave, withdraw. Nimekasirika. Nimekasirika. Withdraw. Hey, withdraw. Hey. Hey. Withdraw. I mean, withdraw that word. Withdraw. Fred alipiga mtu risasi pale. Bila huyu Fred hata Derejea angeuliwa. Bila huyu Fred hata Champiwa, kina Champiwa angeuliwa. Bila huyo Fred hata ungepatikana. For Fred waepe na wewe pale kwa umati ya watu, amepiga yule mkubwa ya wale watu akawacha huko. Alafu wewe unakuja unatuambia nini? Hiyo tumekataa, tumekemea na lazima you must change immediately. Mimi sijafurahia venye umeongea this night na nimekasirika.
Na I know you are going to rectify everything. You are going to rectify everything kwa sababu ni umenikasirisha. Umenikasirisha.